Kondele hoye! Jothurwa untie! Wale wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko, tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani.
Alifanya mzuri sana kuleta hii vita na mimi na watu ya mlima, kwa sababu tumemjua.
Waende wapi? Watu wa Kisumu tunaelewana jameni? Mimi nawauliza, si mimi nilisimama hapa nikasema tutaunganisha Kenya iwe moja. Wale wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko, tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Rais Ruto kuonekana hajatosheka na uendaji wa nyumbani wa Gachagua. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Rais Ruto akiwa upande wa Kisumu alionekana kutotosheka na uendaji wa Rigathi Gachagua nyumbani. Ni maneno ambayo alionekana kuweza kutumia na kuweza kusema kana kwamba ameweza kuwatuma watu ambao walikuwa na ukabila nyumbani, na bado kuna wale wachache ambao wamebakia kwenye serikali yake ambao wanatarajia kuweza kuwatuma nyumbani. Watu wengi wameweza kutoa maoni ambapo Rais Ruto alikuwa na mkutano, alienda kuwatembelea wananchi wa Kisumu na kuweza kueneza siasa, ambapo wengi wameonekana kusema Rais Ruto huenda anasambaza campaign ilhali afanyia watu kazi, anapiga campaign ambazo watu wengi wameonekana kuweza kupinga. Basi watu wengi wameweza kutoa maoni na kuweza kusema Rais Ruto huenda anamvamia Rigathi Gachagua, japo Rigathi Gachagua ameweza kuelekea nyumbani. Alikuwa upande wa Kisumu ambapo wananchi walionekana haswa kufurahishwa naye zaidi na zaidi, ambapo alikuwa anasema amekuja kurudisha mkono kwa Raila Odinga ambaye alisimama na yeye kipindi kile ambacho alikuwa anatafuta urais. Basi aliweza kuambia wananchi wa Kisumu mambo mengi tofauti na maneno ya Gachagua aliyotoa hivi juzi, maneno ambayo pia yalionekana kumwendea rais, na alisema hivi:
Anaweza sema kitu? There's nothing he can do. Ministers are appointed. There's nothing they can do. What the president says, wanasema. Sasa, what is shocking us ni hii ya bunge. We can't believe it. Wabunge walienda wakapitisha Finance Bill 2024. Mimi nilikuwa kwa cabinet, peke yangu ndio nimepinga. Nikasema nikisikiza raia hawataki hii maneno, Mheshimiwa Rais, tafadhali tusiwasukume wa Kenya, watatuletea balaa. Rais akasema hapana, you don't have to do what is popular, you do what is right. Nikamwambia that's okay Mr. President, but if the majority of Kenyans who elected us and we are democracy are saying it is not right, how can we insist it is right? So hakuna mtu pale anaweza ongea. Sasa wabunge finance bill wakapitisha na nyinyi wenyewe mumekataa. Saa ile lilete balaa, rais akawaita pale. Wale kwanza viongozi ya Mlima Kenya ndio walipangwa pale mbele. Nio maigĩtwo gĩtĩ kĩa mbere. Mathekaga makoneka rĩa gĩturi. Atĩ mũthamaki nĩ aria akuga nyamũ ĩyo ti njega no rũhĩ marahũra na nĩo mahĩtũkĩtie. Siku wameitwa ati wanitoe, wamepewa pesa, wengine wametishwa. Senator moja ameenda Kiririmbi, ameulizwa kwa nini ulitoa Riggy G, anasema niliitwa State House nikaambiwa. Sababu ilikuwa gani? Hata hakuuliza sababu. Juzi mambo ya Adani, wanapiga debe, Adani ni mtu mzuri, nini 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 nini. Rais kusema hii Adani ni mkora vile wazungu wamesema. Wakanaamuka wanaita rais ati Igwe. Si mliona? Igwe. Mliwaona? The kind of the quality of our legislators is wanting. Na hapa katika mlima ndimwire haria tutagacoka rĩngĩ tutigekore irima rĩrĩ tũrĩ atongoria arĩa tũrĩthuraga ma nĩ tũgwĩkĩra kabirũ tondũ twathura andũ a kũhang'ĩra nda ciao ma nĩ tuona ũru. Ambunge majority arĩa tũthurĩte gũkũ kĩrĩma nĩ kunda ngũtũme. Atĩ mũramera atĩa?
Na ate ũngĩ, na ate ũngĩ. Rĩu rĩ, ĩyo nĩyo thĩna ũrĩa twĩ naguo ta nyũmba, atĩ nyũmba iria ingĩ ciothe igitagĩra atongoria ao. Aya aitũ na nĩndamerĩte memenyerere Warũbũkũ, tondũ Warũbũkũ ahenirie wa mahiti makahũre mo wa mabũkũ akĩhũra ndarama rĩ, hiti ĩrahũra ũ? Rĩu mahenirio matirĩ macoka ground tondũ gũtingĩkinyĩka. Matũraga Nyairũ, mahũra thimũ itioyagwo. Rĩu gũtirĩ ũngĩkinya ground tondũ etereirwo ũguo nĩ Wanjikũ. Twakwĩrire ndeto icio tũtikwenda, ũgĩthiĩ ũkĩheo mbeca, ũkĩrwo nĩ Ruto, ũkĩmũthikĩrĩria, coka kwĩ Ruto ũrĩkũ? Na nĩndamerĩte ngĩmera atĩrĩrĩ, president akifanya maneno yake akosana na hii watu ya mlima, anaweza enda Nyanza ama aende Western. Nyinyi mkikosana na watu ya nyumbani mtaenda wapi? Niguo ndamoririe, ngĩmoria tondũ nĩ mũrerwo mwĩke maũndũ macio mũrerwo rĩ, president ahĩtania na andũ a kĩrĩma na tondũ nĩakũhĩtania nao rĩ, we no athiĩ carie kũndũ gwa gũthiĩ, agĩthiĩ Western, athiĩ Nyanza, athiĩ kũrĩa kũngĩ akeyarĩrĩrie. Inyuĩ mũgeka atĩa? Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũrĩ wacoka ground, matũraga Nyairobi, mũkawa wĩtagwo Boulevard, hau nĩho manyuaga cai makĩrĩaga thambutha cia nyama na cia mboga. Nĩ maremirwo nĩ gũcoka kĩ? No ithuĩ twĩna ngatho mũno nĩ atongoria Murang'a. Let me say, katika hii mlima yetu, kama kuna watu tumetolea kofia ni viongozi wa Murang'a na watu wa Murang'a. Murang'a ĩno
Ikionekana ni vita ya nipe nikupe, basi ni vita ambayo inaonekana kuweza kuchukua mkondo ambao hueleweki baina ya Rais Ruto na Rigathi Gachagua, wakionekana kupigana kwa chache za maneno zaidi na zaidi, haswa Rais Ruto ambapo alikuwa upande wa Kisumu, na hivi ndivyo aliweza kuambia wananchi wa Kisumu.
Mimi nataka niwaulize, nikiongea na nyinyi hapa saa hizi, si mimi nilikubali nikasema siku moja Agwambo alinisaidia. Siku moja. Tunakubaliana? Tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? Mimi nilisimama hapa Kondele nikasema siku moja nilisaidia Agwambo, na safari hii yeye amerudisha mkono, amenisaidia mimi.
Basi usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.
Mimi nawauliza, iko makosa hapo? Iko makosa?